Baba nisaidie. Anataka kuniua.
Mama, kama unakula mawe. Kilo. Kweli njaa imekuchanganya hadi unaondoka bila kuniaga? Ah, bwana.
Ah, kumbe unajua kabisa njaa imeniuma, alafu na umeninyima hela ya chips.
Kwa nini unamrubuni mjukuu wangu? Au kisa hicho kibasikeli chako? Sasa leo nitakufundisha tofauti ya kupuliza ili wake na kupuliza ili poe. Unanikimbia eh? Unanikimbia eh? Sasa basi, huwezi kujua thamani ya uhai kabla hujaonja umauti.
Kafi.
Baba.
Mbona umechelewa sana mama? Muda wote ulikuwa wapi?
Amna, ni njia tu nilopita ilikuwa ndefu kidogo.
Yaani mpaka umenitia wasiwasi, nikaona nikufuatilie.
Hamna kitu.
Basi vizuri. Sasa nikwambie kitu kimoja. Wapigie kaka zako simu.
Simu yangu mimi haina dakika, labda niwabipu.
Hapana. Ingia pale chumbani pale kwenye kile kidroo pale. Toa hela, kanunue vocha, uweke kwako. Alafu ile simu yangu ile pale dukani nilipoacha kwenye chaji, kaichukue kabisa uje nayo hapo nyumbani. Sijui unaelewa? Haya basi haraka sana.
Kaka! Kaka! Umepatwa na nini kaka? Kaka! Kaka! Nakufa. Kaka! Amka kaka! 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 Ah!
Ameniachana nani kaka? Kaka.
Pole sana rafiki yangu. Kwa hiyo una uamuzi gani? Maana umesema wazazi unawapigia simu hawapatikani. Inakubidi ufanye maamuzi magumu.
Kila nikipiga namba ya baba yangu anapokea mtu mwingine tofauti na baba yangu na kusema eti nimekosea namba, wakati namba nimeisevu kwenye simu baba, na kila siku nawasiliana naye. Inakuwaje namba nimeikosea?
Nadhani itakuwa mambo ya mtandao tu. Endelea kumpigia taratibu, utampata. Ingia ndani, kalete shuka uje umfunike. Wakati huo natafakari nini cha kufanya. Mfunike kwanza huyu. Nenda.
Avyola ameuliwa na babu akachotwa mu. Jamani, Avyola ameuliwa na babu.
Kelele ko. Ehe, mzigo umeupata.
Huu hapa mzigo wako babu.
Safi sana yenyewe hii.
Babu, hii simu uliokuja nayo inapigiwa kila muda, afu na jina limeseviwa baba.
Pumbavu kabisa wewe, mshenzi! Yaani simu mimi nimeweka ndani, alafu wewe unachukua unaenda kuzurura nayo huko, una maana gani? Mshenzi wewe! Haya, ilete. Sasa ingia ndani kaniletee dawa ya sauti haraka, fanya haraka.
Imekata.
Imekata?
Imekata.
Pumbavu kabisa. Mshenzi huyu. Ana bahati kweli huyu.
Huyu hapa kapiga.
Leta.
Halo.
Halo baba. Shikamoo.
Marhaba za leo.
Sisi hatujambo. Sijui nyinyi huko.
Sisi huku salama kabisa. Sasa kwa nini mnaacha simu inaita we alafu wewe ipokelewi? Kwa sababu gani?
Samahani mzee wangu. Simu niliacha ndani.
Mnafanya makosa sana. Simu haitakiwi uiache ndani. Simu inatakiwa uwe nayo kila wakati. Mtu akikupigia unapokea. Na wewe mtu akikupigia huko aliko apokee. Sasa nyinyi simu mnaacha ndani, ndio maana gani sasa ya kuwa na simu?
Nisamehe mzee wangu. Haitojirudia tena.
Jambo lakini huko nyumbani
tunaendelea vizuri. Hakuna tatizo.
Basi haya, nilikuwa na wasiwasi kuona kwamba labda kuna tatizo. Kama hakuna tatizo basi shukrani.
Safi sana.
Jamani
Unaimba imba. Buzi wewe. Kamata.
Kama Ramadhani kama. Aha. Kulikoni? Ngoja nikupe taarifa. Mtoto wako Kisauti amefariki. Sema? Mwanangu amefariki?